Wafanyakazi wawili walikuwa katika mazungumzo, wanasikitika, wanasema la, mkuu wetu wa kazi tangu amepandishwa cheo, amekuwa ni mtu wa kutaraghani sana siku hizi, anataraghani maana kwamba anajiona kuwa ni bora kuliko mtu mwingine yeyote, anajisifu sana, amejawa ndaro, madoido, majikwezo, majisifu, ndio wanasema. Nimemwendea juzi hapa, nimemuomba hata karadha ya mshahara rafiki yangu nikafurahie sikukuu pamoja na ndugu zangu, amenyima karadha ya mshahara. Karadha ya mshahara ni salary advance. Unapewa mshahara nusu, alafu mwingine utamaliziwa, unapewa mshahara kidogo, alafu mwingine utamaliziwa, ndio karadha ya mshahara, salary advance. Sasa wanalalamika, anamwambia huyu bosi tulioletewa, huyu mkuu wa kazi, lo, tangu alipopandishwa kazi bwana, la, amekuwa ni mtu anataraghani sana. Kutaraghani ni kujisifu kujiona kwamba wewe ndio wewe, yani hata wafanyakazi wenzake waandamizi. Unajua mfanyakazi mwandamizi ni mfanyakazi ambaye yupo kazini muda mrefu. Aha, mtu amekuwa pale muda mrefu. Sasa wewe unaweza ukapandishwa cheo wakati umemkuta yeye pale. Kwa hiyo lakini wanajisikiaga vibaya eti wanajisikiaga, hamna kujisikiaga, wanajisikia. Wanajisikia vibaya, lakini sasa ndio hali hutokea. Lakini unapopandishwa usiwasahau, usiwadharau hawa watu usije ukataraghani ukajiona wewe ndio wewe, ukaanza kujisifu, ukajawa ndaro, majikwezo, madoido na majisifu, utapotea. Na hao hao watakutengenezea fitina, utatengenezewa zengwe, hatimaye hali itakuwa si hali. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabao Fakir, na yuka huku nikiweseka kwendo azimu. Naam.